SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Awilo Longomba, Awilo mama, ooh, Awilo, Awi. Ah, sorry. Hivi ni SPRITE BBALL KINGS. Ni saa 1:30 usiku. Karibu tena kwenye SPRITE BBALL KINGS TV show. Nasema SPRITE BBALL KINGS, oh yeah. Leo katika kurejesha heshima ya mpira kikapu na kupitisha kuwaona na kuwasikiliza Chanika Legends ambao ni wanafunzi wa chuo cha Kodi. Sasa tuone style zao, plans zao, pia namna wana train mitupio. And by the way, kila kitu mwanangu vitaonekana. Oh yeah. Kama kaa kama da. Hivi nani alisemaga msemo? Mbona kijinga sana? Asante sana East Africa TV, East Africa Radio na mkali wao wa kuikata kiu na muita Sprite, mshikaji wangu rasmi kabisa alishaniambia kiu yako kwanza. Bye bye. Kwa nguvu kubwa sana katika kurudisha mpira wa kikapu kitaani. Asa ngoja kidogo nikupe mastori yale tumepiga na wana Chanika Legends kuhusiana na timu yao na michuano ya SPRITE BBALL KINGS. Oya, wanangu vipi?
Habari, kwa jina naitwa Charles Donald, natokea chuo cha Kodi, nachukua Tax and Custom Administration. Yeah. Mimi ni mchezaji wa timu ya Chanika Legends na vile vile pia ni mchezaji wa timu ya chuo changu. Ningependa kwanza kuitambulisha timu yangu ya Chanika Legends ili muweze kuifahamu chimbuko la Chanika Legends. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe nimesahau, ilikuwa siku ya kusajili. Niliona kwenye TV kwamba Sprite pamoja na East Africa TV pamoja na East Africa Radio walikuwa wanahitaji kusajili teams ambazo zitaenda kuchuana katika mchuano wa SPRITE BBALL KINGS. Yeah, nikapendezwa na kitu kile kwa sababu mimi ni mdau wa basketball na ni mchezaji wa basketball, ila sijawahi kufika kwenye ligi kubwa kama hizo. So nikaona ni chance yangu na mimi kwenda kuparticipate kwenye hiyo kitu. Nilipofika tukasajili jina kwa jina la Chanika Legends kwa sababu sisi tulikuwa tunachezea natokea maeneo ya Chanika, kwa hiyo ndio maana tukajiita Chanika Legends. Na tulikuwa tunatumia uwanja wa chuo cha shule moja ambayo iko inaitwa Kanosa Girls, ambayo hiyo shule iko maeneo ya Chanika.
Timu yetu kwenye mashindano ya BBALL KINGS ilishiriki kwa jina la Chanika Legends. Yes, lakini ilikuwa ni emergency kupata hilo jina la Chanika Legends kwa sababu ilikuwa ni kama proposal. Mmoja wetu alisajili huko, ilikuwa ni Tegeta, ndo alikoifanyia usajili. And then akaja kutuambia, bwana, nimefanya usajili ila kwa jina hili. Kwa kama ikiwezekana wachezaji wa kule hawako committed na jina lishaenda kule, haiwezi tukaacha kule space ikawa blank. Kwa ikabidi aje atuambie kwa sababu naye ni mchezaji wetu hapa hapa and then tuko naye muda mrefu, kwa tukaongea as a team itakuwaje, tuka communicate hapa, watu wakakubaliana sawa, tunaweza tukafanya, then tukaanza mazoezi.
Basi nikasajili wachezaji wangu, ila wachezaji wangu hawakuwa hawako serious. Nikaona kweli na mimi nipoteze hii kitu kwa sababu wachezaji wangu hawako serious. Nikaona no, inabidi ni fight ili nifike kwenye hiyo level ya SPRITE BBALL KINGS competition. Basi nikabidi tu nichukue wanafunzi baadhi ya shuleni kwangu hapa, nikawachukua na maplayers wazuri tu, nikaenda nao kwenye hiyo ligi, nika participate mechi za kwanza tulikuwa tucheze na Cavaliers, ila Cavaliers wa show up tukapata walkover. Yeah. Nakumbuka tena tukaja kufanikiwa, na tumshukuru Mungu tulifanikiwa, tukaingia kwenye robo finali ambazo zilikuwa ni timu kama 26 hivi tulifanikiwa kuingia, lakini ambao sisi tuliingia kwa walkover. Kwa hiyo tukafanyia tena competition ambayo competition ilifanyika katika viwanja vya shule ya Yawing ambayo iko Ukonga. Yeah, ila nakumbuka ndio ilikuwa safari yetu ya mwisho kuparticipate mashindano yale, kwa sababu tulikuwa tuna mazoezi ya kutosha, ukiangalia pia wachezaji. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimefanya tukashindwa kuendelea safari. Lakini nashukuru hata nilipofikia pale kwenye robo finali nimeonekana kwenye kideo. Yaani tulicheza na timu moja inaitwa The Fighters. Wenzetu walikuwa vizuri kwenye mazoezi, wakatuzidi. Kwa hiyo ni hamna tena uongo mwingine, basket ni mazoezi tu.
Mara ya kwanza sisi tulikuwa tunafanya basket as mazoezi tu ya kawaida.
Tulikuwa hatujapata ile kuwa committed kwa sababu hata mchezo wenyewe ulikuwa uchukuliki kivile, ulikuwa kama wa mabisho tu, si unajua. Kwa this time tulivyoona kuna kampuni and then ndo maana saizi tunaendelea kujiandaa na mashindano. Sasa tunafanya serious. Sababu mara kwanza tulikuwa tunafanya kama party tu ya mazoezi ya kila siku. Na kwa saizi inavyoendelea inawezekana hata basket ikaja ikawa ni sehemu ya kazi ya mtu kama ilivyo mpira wa miguu.
Kwa jina naitwa John Nambona. Ni katika timu yetu hii, mimi ni captain wa timu yetu hii ya katika position nayokuwa nacheza katika timu yetu, mimi naweza nikacheza kama playmaker, naweza nikacheza namba 2, namba 3, hizo zote naweza nikafanyaje? Naweza nikacheza. Kuhusiana na mashindano ya Sprite BBall King, mashindano kwa kweli hayo mashindano ni mazuri kwa vijana kama sisi ambao ndo tunachipukia, tunapata kujua talenti zetu. Yaani kwa nikizungumzia mashindano yaliyopita BBall King, kwa kweli yametupa exposure sisi kama wachezaji na experience, tumepata kufahamiana na watu mbalimbali, umeona, kuliko kukaa sehemu moja mnafanya mazoezi mkiwa timu kama timu, yani hatukuwahi kufanya kutoka nje, umeona, tumepata exposure, tumepata kupata experience kutoka kwa watu, timu tofauti tofauti, new skills ambazo kwamba tumetoka kule kwenye mashindano tumepata vitu vya kuja kupractice in order timu yetu ikapata kitu kutoka katika yale mashindano.
Baada ya michuano kuisha, Sprite BBall King sisi kwetu imetuachia uwezo wa kuweza kuinteract na timu tofauti tofauti, and then tumejifunza kitu kupitia mashindano yalivyokuwa yanaendeshwa. Kwa tumejifunza jinsi ya kukutana na timu tofauti tofauti, and then tumejifunza hata jinsi tutakavyofanya kama tutapata chance tena ya kucheza siku nyingine. Kwa watu itabidi tuongeze mazoezi, juhudi, to take it serious, mazoezi kwa wingi.
Kwa kweli sisi tulichojipanga, tulipanga kwanza kushinda, ila ndo kama hivyo tukaishia kwenye robo finali. Lakini ninachoshukuru kwa kuwa nimejifunza, nilikuwa sijui rules za FIBA. Nilikuwa sijui kuhusu FIBA, nilikuwa sijui kuhusu yani Sprite jinsi inavyoendesha basketball, ATV walivyo, yani nilikuwa sijui kila kitu. Lakini nachomshukuru Mungu kupitia ile Sprite competition ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Sprite na East Africa Radio na East Africa TV, nilijifunza vitu vingi sana. Nilijifunza sheria baadhi za FIBA ambazo nilikuwa sizijui kabisa, na nikazijua sasa hivi, mpaka sasa hivi nazijua, kwa hata kama nikiulizwa naelewa nini maana ya sheria za FIBA. Vile vile nashukuru kwa niliweza kujipima uwezo wangu kwamba nilikuwa nishazoea kucheza mechi za kawaida kawaida hivi, hamna refa nini. Kwa hiyo nilipofika kule nikajifunza kumbe refa zinakuwa hivi, sheria zinakuwa hivi, basketball ina play hivi nini. Kwa hiyo ninashukuru nimepata skills apart from kwamba sijapata ushindi, lakini nimepata skills ambazo naweza kwenda kuzitumia hata kwenye viwanja vya wenzangu au kiwanja ninachochezea mimi, ambao nika introduce hizo rules na zikawa applicable kwa hiyo kwa kiwanja, kwa hiyo team. Yeah.
Yani ilikuja mwishoni kama nilivyokuambia hapo awali, ilikuwa ni kama accident, mtu akaja mchezaji wetu akatuambia bwana, mimi kule nishasajili. Kwa hiyo tunafanyaje ili hatuwezi tukaacha ikaenda blank tu. Hii ni chance, ni opportunity to try, angalau tuweke legacy kuwa tushai kushiriki mashindano haya, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza yani ametokea kama sikosei. Kwa tukaona muda ndo kama vile anaweza akatokea asitokee tena, at least tuwe tuna kitu cha kusema. Na sisi tulivyokuwa tuna timu yetu ya basket tulicheza hadi sehemu fulani, that's why tukaona so mbaya kama tukishiriki.
Ya kama mchezaji, zile fainali zote zilikuwa tough sana, maana timu zote zilikuwa zimejiandaa kiujumla na zilikuwa technical. Kwa hiyo yani kutokana na jinsi timu zilivyokuwa zimejiandaa, it means ilikuwa inatakiwa extra skills kwa ajili ya kufanyaje, ya kudefeat mwenzake. Unaweza ukaona mtu amedefeatiwa game ya kwanza, anaenda anajipanga, game ya pili Anakuja kufanyeje? Anakuja kurudisha magoli. Umeona? Na alafu katika zile fainali niona kwamba waamuzi walikuwa makini, walikuwa makini sana. Na wachezaji wenyewe walikuwa wana discipline ya kuwepo na ugomvi. Unajua katika mashindano tofauti tofauti huwa ugomvi kitu ambacho kinaweza kika happen, ila actually katika yale mashindano zile fainali zote at least discipline ilikuwa inachukuliwa, yani kilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wachezaji wenyewe kwanza wana discipline, na hisi hata makapteni wao ni katika kupelekea nani zile fainali kuwa nzuri na za kuvutia, wali observe nini kitu discipline.
Ya finali zilikaa poa kiukweli kabisa. Mimi niliziona zimekaa fresh kwa sababu walivyokuwa wakicheza mara ya kwanza nadhani walicheza kama mara tano ndo akapatikana mshindi ya game tano. Sasa kwenye hizo game tano it means ni kama unakuwa mnapata mshindi halisi, sio ya kubahatisha. Mpaka anakuja anashinda mshenga anakuwa ndo BBall Kings. Yes, mimi naona finals zilikuwa fresh na in short tu mashindano mimi naona yaliendeshwa fair.
Ya finali nilifuatilia, lakini nilifuatilia game ya mwisho. Kwa kweli game ilikuwa tight. Ya, japokuwa ndio hivyo Mchenga walichukua kombe, lakini game ilikuwa tight. Afu si sitoshe, nilikuwa nakubali TMT, lakini ndio hivyo wakakosa kombe, lakini nawakubali sana wale jamaa. Wanajua kucheza kikapu.
Na kwenye hii semina tuliyofanya baada ya kumaliza mashindano, sisi tulivyokuwa tumetolewa, walivyopatikana washindi kabisa, walituambia mle kuwa kuna tutafanya amendments zingine jinsi ya kufanya ikaboreka zaidi ya mashindano, kwa sababu ni for the first time kulikuwa kuna weakness za hapa na pale. Kwa hiyo wakasema kwenye hizo amendments watafanya kuwa kutakuwa kuna wachezaji wa RBA watano kwenye timu au wanne. It means na wale wengine wanapata nafasi ya kucheza. Watu wa RBA, kwa mfano sisi hapa tulikuwa tuna mtu wa RBA mmoja tu. Kwa sababu tulikuwa tujajiandaa, wengine walikuwa washafanya, yani walikuwa washawachukua wachezaji. Kwa hiyo sisi kama sisi ndo tumejifunza vitu vingi kupitia hiyo.
Kwa mpira wa kikapu naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi tulipofikia naona tuko katika level kubwa sana. Kwa sababu mpaka kuja kufikia kuleta mashindano kama haya, mshindi kuondoka na milioni 15. Hebu fikiria milioni 15, timu inapata milioni 15. Hapo si inaweza kujenga uwanja, inaweza kununua jezi, inaweza kununua vya ya milioni 10 I mean. Kwa hiyo yani kitu kizuri sana kwa sababu kitakuwa kina motivate watu, hata kama alikuwa anacheza kikapu itabidi naye aanze kucheza kikapu kwa sababu kuna mashindano. Mara ya mwisho mimi, yani mara ya mwisho kushindana kwenye mashindano mimi nilishinda kwenye UMISETA ambayo nilikuwa kwenye shule yangu ambayo nilikuwa nasomea shule ya Mbezi Beach High School. Ndio mara ya mwisho. Kwa hiyo sije kwenda kwenye kitu kingine, nilikuwa sije kufikiria kuingia kwenye mashindano ya Sprite. Waga nasikiaga tu. Kukuza mchezo ni kama ndio hivyo, kushirikiana na wenzangu, kucheza basket, vile vile ku support kubwa kutoka kwa East Africa ambayo yenyewe inatusupport kwamba inazidisha kuendeleza mpira wa kikapu unaendelea hapa Tanzania. Yeah.
Kwa kweli mikakati ya timu yetu hii katika mashindano ya Sprite BBall King inayokuja, tunataka tupige hatua, yani tusishie ile raundi ya 16, timu 16, at least kama sio kufika fainali basi tufanye kitu ambacho kitaonekana, yani iwe ni zaidi, kwa sababu timu yetu bado ni changa, bado tuna vitu vingi sana vya kufanyia kazi katika timu yetu kama masuala ya pumzi, skills, na kuna baadhi ya wachezaji muhimu katika maeneo fulani kama hawa mabigi, tunawakosa, tunasubiria kupata watu kama hao. Kuna baadhi ya wachezaji tunajaribu kuwa train, yani wawe competent katika hizo nafasi, na hisi tukipata wachezaji kama hao na mashindano hayo yakija, na uhakika kwamba tutafanya kitu ambacho kitaonekana ni kitu.
Kwa kweli tumejipanga Baada ya kuona weakness yetu ilikuwa wapi, tulikuwa tujui kitu gani. Kwa hiyo nahisi tumekuwa tumeshajifunza, tumeshaelewa kwamba basket inakuwa iko hivi, basket inatakiwa ichezwe hivi, jinsi mbinu za kushinda. Kwa hiyo yani obviously nahisi tutacheza vizuri, tunaweza tukafikia hata kwenye nusu finali, hata kwenye final. Yeah, ndio vitu tunavyo expect.
Sisi kama wachezaji kuhakikisha mpira wa basket unafika mbele zaidi ni kwa kufanya mazoezi and then na kuwa tunaangalia hata mechi za nje jinsi wanavyocheza, kwa sababu tunajifunza kupitia watu, na kila siku tunajitahidi kufanya mazoezi mapya. Tunajitahidi kupata updates wenzetu nje wanachezaje, imeingia style fulani ya uchezaji, maybe sasa watu wanacheza back back back, maybe wanacheza and one hivyo. Tuna try kila aina ya mazoezi.
Jina naita Elias Charles Cheyo. Kwenye timu nacheza kama bigi. Ni jambo zuri kwa sababu linaleta kukuza vipaji katika nchi yetu. Kwa sababu kama ukiangalia katika mchezo wa basket bado hujapewa kipaumbele sana kama kwenye mpira mguu. Kwa hiyo jambo zuri sana katika nchi yetu. Kitu kilichonishawishi ni blaza wangu kwa sababu mimi basic kama za basket nimefundishwa na blaza wangu. Blaza wangu ni mchezaji mzuri sana wa basket, ndio alikuwa anishawishi mpaka kuingia kwenye mchezo wa basket. Mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, inapotokea nafasi ya mimi ya kucheza basket nacheza. Tokea kama hivi mashindano kwenye chuoni kama hivi, pata nafasi nacheza as a mchezaji. Mimi napenda kuwashauri wachezaji wote wa basketball. Basketball ni mchezo mzuri sana hata kama kwa yule ambaye hachezi basket. Namshauri basket ni mchezo mzuri sana.
Kwa majina naitwa Richard Dickson Mbehela, ni mchezaji ambaye nilishiriki BBALL Kings. Nicheza position ya meka, pia nilikuwa nacheza position ya bigi katika mchuano huo. Katika challenge moja hapo tulipata team organization, ilikuwa tulifanya mazoezi kwa muda mfupi sana, hata kama tulikuwa tuna uwanja, kwa tulitumia uwanja wa chuo kwa muda mfupi, ambapo timu ilikuwa timu ya ilichukuliwa Tandika, lakini tukaja hapa tukaja tukaanza kufanya mazoezi katika uwanja wa chuo ambapo tulifanya kwa muda mfupi na tukashirikiana na uongozi wa chuo kwa muda mfupi na tukashiriki vizuri katika mashindano hayo. Kwa sababu mpaka tumefika robo finali ushirikiano ulikuwa mzuri baina yetu na nyinyi. Hata kama tulitoka katika robo finali, lakini tunashukuru bado mnatukumbuka na kutusapoti zaidi katika michuano hii, na tunaahidi endapo tutarudi tena katika michuano inayokuja tutafanya vizuri, na mashabiki wetu wasivunjike moyo, kwa maana tunajiandaa vizuri na tupo tayari katika mashindano yanayokuja. Naona kwa hilo inatosha.
Mimi kama mimi waziri wa michezo chuo cha kodi hapa ITA, tunashukuru sana kwa kupata japo nafasi ya kushiriki na kwa kupata hata hii nafasi ya kuja kufanya hii mahojiano ya hapa na pale. Yes, hii inatu encourage kuwa yani inatumotivate tufanye hata mazoezi zaidi hapa, kwa sababu hata kama watu walikuwa wameanza kulegalega and then inatufanya kama tunaona yes, kumbe iko serious, haikuishia tu kwenye mashindano, inaendelea hadi mtaani hivyo. It means saizi basket unaweza ukawa mchezo kweli kama ajira zilivyo zingine.
Kwa kweli sisi neno la mwisho katika, napenda kuwashukuru kwanza nyinyi kama East Africa Radio, East Africa TV na wadhamini wa hiyo mashindano ya Sprite BBALL King kama kuonyesha, tunashukuru sana na tunaomba muendelee hivyo hivyo, maana katika haya mashindano ndo wanapatikana vijana chipukizi ambao wanaweza kuja kufuata nyayo za kama kaka yetu Hashim Thabiti, tukapata artisti, tukapata na sisi wadhamini wa kutuendeleza tukawa watu wakubwa katika nchi yetu.
Cha mwisho kabisa cha kushukuru kwamba cha kuongezea kwamba Sprite waendelee paka mikoani huko vijijini. Unajua kuna watu wanacheza basket ila viwanja ni shida. Hata mimi napotokea kiwanja ni shida, yani hatuna kiwanja husika cha kwetu. Huwa ni watu kwamba tunasubiria shule ifunge, kwa sababu mimi napochezea ni shule ya girls. Kwa hiyo mpaka wafunge girls ndio tucheze, wasipofunga na maana kwamba tunakaa tu mtaani. Kwa hiyo yani ni moja ya challenge ambayo inatufanya hatufiki kabisa. Kwa hiyo yani kama ingewezekana Sprite kama wanaweza kudhamini kwamba kungekuwa kuna uwanja Tegeta ambao ungekuwa ni rasmi kwamba Tegeta kuna uwanja wa koti kwa fulani, kwa sababu Tegeta sasa ni kama kuna koti nyingi zipo za kulipia. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kingine cha kushukuru sana cha kuongezea kwamba ningewashukuru sana Sprite kwa hichi kitu, hata kwa sasa hivi mnavyorekodi, shukuru sana. Pia hata mmekuja kututembelea katika chuo chetu tu, hatukutegemea kitu kama hichi, nashukuru sana. Pia hata kushirikiana na East Africa mko vizuri, ya East Africa Radio. Ya, yani mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana hali ya juu. Japo hata kama tulikuwa tumeshindwa, hatujafika mbali, lakini still bado mnatupa respect. Mmekuja mpaka hapa, mmetuona, mmeona wachezaji tulivyo, uwanja wetu, chuo chetu. Nashukuru sana.
One sasa na kwenye ligi ya NBA games zinaendelea kupigwa kikanda, huku wababe wawili Cleveland Cavaliers tokea mashariki na Golden State Warriors tokea magharibi ambao ni mabingwa wa NBA 2016 2017 wakiendelea kutofanya vizuri. Orlando Magic na Milwaukee Bucks kwa upande wa mashariki walipo Cavaliers, wao wanaongoza kwa kujipatia ushindi kwa game 3 huku wakipoteza 1-1, wakati Cavaliers yeye akiwa kapoteza game 2 huku akishinda game 3. LA Clippers na San Antonio Spurs wando vinara wa ukanda wa magharibi walipo mabingwa wa NBA Warriors na wanaongoza kwa kushinda game 4 kwa San Antonio bila kufungwa, huku LA Clippers yeye akiwa kashinda game 3 bila kufungwa lolote. Bwana mimi nakwambia fresh tu. Wanavimba wanavimba, tulishavimba long time, kwani mpira tumeuleta hapa nyumbani Sprite. We unaweza hizi flow bana. Maana hata tizie heshima mpira kikapu imerudi kwa nguvu kabisa na ni rasmi kitaani kwa kupitia shindano la Sprite BBall Kings. Sie tunarudisha ile heshima kwa mpunga kuwekwa mezani. EastAfricaTV, East Africa Radio, Sprite. Q yako kwanza, Sprite BBall Kings 2017. See you next Saturday. Call me Mad Queen Fifi. Pew, pew.
Sprite BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.